Uhali gani mtazamaji wa JM News TV? Mimi ni Shisko JR Kisarawe Finest, ninaye hapa Godlisten MURO, mwamba kabisa, mwalimu wa soka, mchambuzi mwenye viwango vya kimataifa. Ndugu yangu Tuntu anapenda kumuita kocha. Kocha MURO, mambo vipi?
Ah, bwana namshukuru Mungu sana sisi.
Oh.
Kwani ukocha ni kwa sababu tu tukaita? Vyeti ninavyo Sheikh.
Anapenda na anapenda kweli au ndo umemwambia?
Sasa Tuntu anajua vyeti ninavyo, lakini sio tu mwalimu wa football.
Ndio.
Darasani pia mzee. Solve for x zile. Ah, mzee wangu hatari kabisa.
Na moja ya simulizi zako za shuleni nimewahi kusikia ulikuwa unafundisha kule Kisarawe, shule moja inaitwa Minaki. Minaki nafikiri, sio?
Niliwahi kupita pale maeneo ya Matthew kule.
Yeah, Minaki. Umepita sana pale.
Njia yenu ile ile.
Da, tunashukuru sana.
Tumepita Pugupugu Minaki kuwasalimia vijana, japo sikupata sana time ya kudili nao. Nilikuwa nadili nao akishamaliza tu ile muhula wa masomo wanakuja Mwenge pale tushare.
Ndio.
Kwa hiyo da tumesolve tukaona okay, tuachie na wengine wasolve. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunausolve mpira tu.
Bwana Mwalimu MURO, leo tunamtazama Prince Mpumelelo Dube, kijana wa kutokea pale Zimbabwe, anatamba katika ardhi ya Mwalimu Nyerere, kijana wa kifalme, lakini hapa Tanzania vile vile anaendeleza ufalme wake.
Naam. Yeah. Naam.
Ametoka katika majeraha.
Yeah.
Mchezo wa kwanza akirejea katika ligi kuu dhidi ya Mbeya City amefunga bao 2, lakini mchezo wa leo dhidi ya Mwembe Makumbi kutokea pale visiwani Zanzibar katika kombe la Muungano amefunga tena magoli 2.
Yeah. Yeah.
Hii performance ya Dube na mchezo kuelekea katika mchezo wa dabi unaionaje?
Yeah. Ah, umeanzia kwenye gia ya juu. Mapema tu mzee umeanza na kuelekea dabi. Kwa nini isiwe kuelekea nusu finali ambapo watamsubiri aidha Azam nafikiri ama KVZ?
Sasa
Unaiwaza sana dabi mzee wangu. Natamani tarehe 3 ifike.
Kwa sababu kuna possibility watu wakamalizana kwanza Zanzibar afu wakaja Dar es Salaam.
Usiniambie. Back to back hiyo.
Back to back.
Hatari.
Na hii wamesema hakuna anayemkimbia mwenzie safari.
Hii haina kukimbiana.
Hamna kukimbiana, haina lawama.
Haina lawama wanasema. Yes, nafikiri class is permanent, form is temporary.
Ndio.
Tunasema daraja uliloliweka ama hadhi uliyoitengeneza mara nyingi inabakia kuwa ni ya kudumu.
Ndio.
Shisko akifanya kazi bora kwa muda mrefu ikawa inajirudia rudia, ndo anaseti bwana, yule jamaa ni bora.
Ndio. Ndio.
Ogopa sana mtu akikwambia bora. Akikwambia umejitahidi au unafanya vizuri, anasema kizuri ni kizuri, lakini bora ni bora zaidi.
Manake? Ndio.
Kwa hiyo ukishatengeneza ubora huwa unakuwa ni wa kudumu.
Ndio.
Ila ile form, performance ya muda mfupi huwa inakuwa ni ya muda mfupi. Ndio anasema form is temporary.
Ndio.
Leo alipiga mabao 3, afu anakaa mechi 10 hajafunga bao lolote.
Hajafunga.
Hiyo anakuwaga ana form. Ila anafunga bao kila baada ya mechi 2. Maana mechi 30 ana bao 15.
Ndio.
Huyo ana class.
Ana ubora.
Yes, kwa hiyo Dube class yake tayari imeshatengenezwa kwa muda mrefu, especially kwenye ligi yetu. Tangu anatoka SuperSport United kuja Azam, Azam kwenda Young Africans, anabakia kuwa ni striker ambaye anaweza akakugarantii bao 10 na kuendelea kwenye msimu.
Ndio.
Yaani ile double digit. Alikuwa na majeraha ndio yeye na Depu. Yanga wakawa wanatafuta plan B ya namna gani ya kushinda mechi zao.
Ndio.
Wakati ule wako na kina Mwanengo, sio wanawaforce hao akina Buba Jame, kina Okelo wasimame eneo la juu. Kuna baadhi ya game walishinda, kuna baadhi ya game wakasare. Lakini baada ya kurejea kwake nafikiri kwa ni mechi dhidi ya TMA ya Arusha.
Ndio, katika michuano ya CRDB.
Yes, nafikiri ilikuwa ni 16 bora ile. Nafikiri alikuwa introduced kwa ajili ya kupata match fitness ila hakufunga.
Ndio.
Lakini kwenye mechi yao dhidi ya Mbeya City utakumbuka aliweka chuma 2 na kwenda kileleni kwenye chati ya wafungaji akiwa na mabao 9 mbele ya Fabrice Ngoi Ongoi.
Chuma 2. Ndio.
Leo amescore tena mabao 2. Hiyo ni taa ya kijani kwa Young Africans, lakini ni taa nyekundu kwa wapinzani, kwa maana ni danger.
Ndio. Ndio.
Kuna hatari kwa sababu saikolojia ya strikers dunia nzima ilivyo bwana Cisco ni kwamba strikers saikolojia yake ilivyo, kadri anavyofunga hata kwenye mechi ya kombe la mbuzi, hata kwenye mechi dhidi ya vijana wako wa Kisarawe FC, kadri anavyofunga ndo confidence ya striker inaongezeka.
Ndio. Hata kwenye makombe yetu ya mchele.
Ndo maana strikers walivyo, anaweza akawa nyumbani kwake Ana kauwanja kadogo cha kujifanyia mazoezi na watoto wake.
Ndio.
Anaweka vigoli vidogo vile.
Ah, ndio.
Sawa? Vile vigoli vidogo, small goals. Akiviweka vile, anaweza kujiwekea malengo, nataka leo ni strike kwenye mita 10 kutoka kwenye kale kagoli. Huwezi amini, kila akipitisha ule mpira pale kwenye kagoli kadogo kama cha mita 1 urefu na upana labda mita 2.
Upana.
Kila akipitisha mpira anashangilia kabisa, kama vile kuna mashabiki. Hiyo hata mimi nilikuwa naifanya wakati tunakuwa. Sasa mimi nilikuwa nacheza striker ama winga.
Ah.
Kuna muda unajiwekea hata kakigoda kale cha kukalia au kabenchi cha nyumbani. Kazi yako unataka tu upitishe mpira pale uwani.
Na Mwalimu MURO hapo hapo ukimaliza kumwelezea Dube nitakupitisha stori moja kule Brazil. Ulivyosema hivyo kwamba anaweka hata vimagoli, nikumbushe na stori kutokea Brazil.
Kwa hiyo hiyo ndio ilivyo. Kwa hiyo utaona kadri saikolojia ya striker ilivyo, anavyofunga mabao, hata kama ni dhidi ya timu ambayo sio ya daraja la ligi anayocheza, kwake yeye ndiyo sherehe ya siku yake, ndiyo party, ndio sikukuu, kwa sababu anakuwa assigned kwa ajili ya kazi hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Defenders kila anapookoa ndo confidence inavyoongezeka. Yule Baka alivyokuja Yanga kamkuta Mwamnyeto na Jobu ndo wako kwenye form, ilimuhitaji yeye kila game anayoingizwa afanye matukio hata mawili matatu tu.
Top.
Tackling kawini, kuna aerial ball kaenda kugombea juu kawini, kuna mpira ulikuwa unaelekea golini ushamvuka DDR unakaribia kwenye mwamba kaosha.
Ya tofauti. Kaokoa.
Hiyo kesho yake anatamani tena acheze kwa sababu ya matukio yake. Ndio maana ukifuatilia mabeki wa Kiitaliano au waliowahi kucheza ligi ya Italia wakaambukizwa system ya kudefend ya Kiitaliano ya zamani.
Ndio. Ndio. Italiano.
Mimi ndio kuangalia game moja mpaka nikashtuka.
Ndio.
Ilikuwa wanacheza Inter Milan na Barcelona 2010 nusu finali ya UEFA. Inter ya Mourinho ilikuwa na mabeki Lucio Mbrazili, Walter Samuel Muargentina kwenye center backs.
Ndio.
Kushoto Cristian Chivu, kocha wao wa sasa. Alikuwa anavaa helmet, kichwa chake kilizingua kama Peter Cech ile helmet yake.
Namkumbuka sana. Ndio.
Kulia alikuwa Douglas Michael. Wale majamaa ukiacha hao kina Zanetti waliokuwa kwenye eneo la viungo, sometimes wanakuwa converted kuwa madefender.
La kiungo.
Walikuwa wakiokoa wanashangilia zaidi ya striker aliyefunga bao.
Ndio.
Yaani wanapopongezana wakiokoa. Juve kuna wakati alikuwa Chiellini, Barzagli pamoja na Bonucci wakiokoa ni sawa sana striker kafunga bao.
Ndio.
Yaani ile
Feeling wanavyojihisi.
feeling wanaoipata. Thank you. Kwa hiyo hata strikers ndio walivyo. Kwa hiyo hata Dube kinachotokea ni kwamba klasi inatengenezwa kadri ambavyo unafunga bila kujalisha daraja la mchezo.
Ndio.
Yaani striker yoyote hii mimi nakupa, anakuwa comfortable na anaburudika anavofunga kwenye aina yoyote ya mechi. Na ndio maana striker asipofunga kwa muda mrefu, kwa sisi makocha, kuna kitu ambacho hiyo saikolojia unatakiwa uwe nayo, ni nature, ufundishwi darasani.
Ndio.
Striker hajafunga mechi 5 mfululizo afu kaanza kupitia pressure ya mashabiki, pressure yake binafsi, pressure ya wapinzani. Hey, si unaona striker wenu hamna kitu.
Afungi siku hizi.
Mara nyingi kocha anachokifanya katika kutengeneza rhythm yake kumrejesha kwenye ubora, inawezekana wakati wa mazoezi, sawa,
Ndio.
mwalimu anaweza akaamua hata kama sitapata timu dhaifu ya kuja kucheza nayo ili afunge, anagawa timu hiyo hiyo dhidi ya wachezaji wenye viwango hafifu, ndo anakuwa timu pinzani ili apate chance ya kufunga na kurejesha confidence.
Ndio.
Baada ya hapo anaweza kaitisha hata kigame na timu ya kutoka daraja la 4 huko.
Njoeni.
Kiluvya, wewe unaonaje sometimes hizi timu zetu kubwa Simba, Yanga wanacheza na timu za madaraja ya kawaida.
Mara nyingi sana.
Kiluvya United, sio ameitwa sijui African Lyon, unanielewa?
Mara Kigamboni kule United.
Lengo ni kwamba una build confidence na sio tu striker na wachezaji wengine. Kwa hata kwa Dube hawa Mwembe Makumbi unaweza ukajiuliza wale sio FAR Rabat, sio Ahali, sio Simba, sio Azam, sio sijui Kaizer Chiefs.
Ndio. Ndio. Azam FC.
Lakini umeona feeling aliyokuwa nayo? Kafunga mabao akafanya.
Nimeiona. Shangilia.
Unanielewa?
Na kuelewa vizuri.
Angewatafsiri Mwembe Makumbi sawa ni timu inayoshiriki PBZ Premier League ya Zanzibar na mimi ni Yanga, anafunga tu anarudi anawapa tu mikono washikaji zake tuendelee. Lakini feeling ya kufunga bao kwa striker ni feeling ambayo inatengeneza confidence kwa kiwango cha juu kuliko unavyofikiria.
Ni kweli.
Sasa mara nyingi hiyo inaleta consistency, mwendelezo wa ile fomu yake.
Ndio.
Sasa kuelekea mechi zinazofuata Nafikiri kama watacheza mpaka fainali watakuwa na mechi mbili zimebakia, nusu pamoja na fainali, ikitokea wanakwenda final.
Nusu fainali.
Lakini baada ya hapo nafikiri kitakachofuata ni dabi.
Tarehe 3.
Hakutakuwa na mechi nyingine ya ligi kuu kabla ya dabi, sababu ni tarehe 3.
Ndio.
Muungano inaisha nafikiri tarehe 29, au sio?
Tarehe 29.
Kwa hiyo utaona kila kinachofanyika kwenye michuano ya muungano hii kisichukuliwe poa, kwa sababu tu ni timu zinaenda kucheza na timu za Zanzibar. Timu za Zanzibar zinaonekana zina
Ni dhaifu kwa kiasi fulani.
ni fomu yao ama viwango vyao sio bora sana kama za kwetu, lakini kuna baadhi ya maeneo kwenye kikosi watu wana improve. Tena ametoka kwenye majeraha akiwa na mabao yake alikuwa 7 tu kwenye ligi, amerudi tayari ndani ya hizi mechi mbili tu plus hii ya leo ana mabao 4.
Ndio.
Hii ni fomu ambayo mastreka wanaipenda.
Ni kweli?
Anaamini nikiscore dhidi ya Mwembe Makumbi naweza nikascore dhidi ya Simba, naweza nikascore dhidi ya Azam, naweza nikascore dhidi ya Mashujaa, naweza nikascore nikiitwa national team Zimbabwe pale kwenye mechi sijui za international break.
Ndio.
Hiyo ndio kesi ambayo mara nyingi inatokea.
Ndio.
Na mabao aliyofunga umeona so far moja ilikuwa ni miongoni mwa through ball nzuri kutoka kwa Okello, top top assist.
Ndio.
Okello katika fomu yake ya juu kwenye ligi ana assist 6 na bao 1.
Penetration ile. Ndio.
Lakini angalia fomu aliyoipata this time kwenye kesi ya kutengeneza mabao through ball.
Ndio.
Sasa angalia Dube anaweza akascore kwenye distance ambayo lazima tutoke nje ya boxi tu run kuelekea ndani, ni kitu anakifanya katika ubora wa hali ya juu Dube.
Ndio.
Receiving yake, first touch yake inakuwaga ni superb.
Hatari sana.
Yaani first touch yake waga hainaga kipengele. Mpira kama umenata kwenye ulimbo. Lakini angalia finishing yake top. Second half cross inatoka kwa Edmundi. Ni mpira ambao wa mbali, unachukua striker uunganishe.
Edmund John. Ndio.
Sharpness aliyokuwa nao baada ya kipa kuupunch ule mpira. Kipa alikuwa kasha block.
Alikuwa kashazuia.
Finishing yake top top. Inaweza kuwa hatujazungumza mabao ya Shehan, top class nayo, lakini kwa maana ya kitu ambacho Pedro alikuwa anakimiss baada ya Dube na Depu kupitia kwenye injuries, kuwa kliniki ya matibabu, ilikuwa ni wanarudi vipi?
Ndio. Ndio.
Sababu dabi iliyopita walimkosa Pacome, au sio?
Ndio. Ndio.
Dabi inayokuja unaona baadhi ya players wameimprove, kina Allan Okello, akina Dube hao, Pacome naona amerejea, anafunga naye mabao. Kwa hiyo nafikiri kwa mtu kama Dube ambaye last season alimaliza mabao 13 kwenye ligi, nyuma ya Mzize alikuwa na mabao 14 kwenye upande wa timu.
Ndio.
Sub top scorer wa ligi alikuwa Jean Charles Ahoua, mabao 16 kama kiungo wa Simba.
Wa 16.
Lakini kwa maana ya Dube inawezekana.
Sasa Mwalimu MURO, hapo hapo unaona ni kitu gani ambacho kimemfanya Prince Dube, kwa sababu kutoka kwenye majeraha na kurejea katika ubora ambao wanayanga walikuwa na uhitaji siku zote kwa Dube, ni kitu gani ambacho kimemfanya kurejea kwa haraka katika kile kiwango chake?
Naam. Yeah, kitu kizuri. Yaani unajua mchezaji akitoka kwenye majeraha huwa watu wengi wanafikiri amerejea uwanjani ni kwamba amepona jana.
Ndio.
Anaweza akawa alishapona hata wiki moja au moja na nusu kabla.
Ndio.
Lakini huwa anaongezewa na wiki ama wiki moja na ushee kwa ajili ya kupata kitu kinachoitwa match fitness.
Ndio.
Kwa maana kurejea kwenye utimamu.
Timamu.
Kupona ni jambo moja, kurudi kwenye kutengeneza sasa saikolojia ya kuamini sina jeraha, natakiwa nicheze nikiwa free body.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua kuna ile mtu bado ana saikolojia, hapa naweza nikagusa vibaya nikaumia tena.
Nikaumia.
Sasa kuna mazoezi unatengenezewa kwenye program ya training ya kwako binafsi, baadaye una join na ya team, baadaye unaanza kucheza mechi.
Ndio.
Na ndio maana utaona mechi ya TMA alipewa dakika chache.
Dakika chache kucheza.
Sasa kesi kubwa mara nyingi ni asilimia kubwa mwalimu anachokuwa na demand kutoka kwako, si ndio?
Ndio.
Kwanza mwalimu atakuwa anakutengenezea mazingira ya wewe kupata games za kujirejesha kwenye fitness ya kimchezo. Ndio maana umeona alimpa na TMA, kampa mechi na Mbeya City.
Ndio.
Leo Yanga angeweza akaamua kucheza na timu B yote, lakini kina Damaro walikuwa ndani, sio?
Ndio. Ndio.
Mudathiri alikuwa ndani, Allan Okello.
Allan Okello.
Kwa kuna wachezaji inabidi uwapate kwa ajili ya kurudisha fitness yao na kurudisha saikolojia. Namba moja ni saikolojia kwanza inarudi. Namba mbili, kinachokuja kwenye eneo la mtu kama Dube ni lazima aangalie trendi yake kabla ya kuumia ilikuwaje.
Ndio.
Seka hata akitoka kwenye majeraha, tofauti ya majeraha na kuikosa fomu ni tofauti kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Unaweza kuwa huna majeraha ila fomu yako ilipotea.
Lakini
Scoring rate yako ilishuka.
Ndio.
Lakini inaweza kuwa umeenda kwenye majeraha wakati scoring rate yako ikiwa juu.
Ndio.
Ukirudi ni kama vile unaenda kubonyeza tu ile button ambayo ilizimwa kabla ya majeraha. Kwa hiyo unakuwa ni rahisi kurejesha saikolojia yako.
Ndio.
Ingekuwa Dube amekwenda kwenye majeraha, alafu saikolojia yake iko disturbed, alipita mechi 6 7 bila kufunga, angeweza saikolojia inaanza, da, sawa nimepona, naweza kule hivi na nilikuwa napitia kule.
Na muda mrefu sijafunga.
Kadri unavyokosea mara nyingi, confidence ya kupatia inakuwa ndogo.
Ndio.
Kadri unavyopatia mara nyingi, kiwango cha kukosea kinakuwa kidogo, au sio?
Kidogo. Ndio.
Kwa hiyo kwake yeye klasi yake inamtosha, daraja lake ameshaliseti ni bora.
Nakupata vizuri.
Lakini aina ya timu pia wakati mwingine unazokutana nazo kwenye run zinakurejeshea confidence, na ndio maana timu tatu unazokutana nazo zote ni timu ambazo daraja lake ni la chini mno kuliko Yanga.
Ndio.
TMA na hawa Mwembe Makumbi inakuwa zina daraja alipishani sana. Hawa championship wale ligi kuu ya Zanzibar, timu nyingi za ligi kuu ya Zanzibar zinaweza zikakompete na za championship yetu na bado hata mechi ikawa ngumu.
Ndio.
Mbeya City ni miongoni mwa timu zilizoruhusu mabao mengi ligi kuu msimu huu.
Ndio.
Tena ndiyo timu ya kwanza wao na KMC wameruhusu mabao 30. Au sio?
Ndio.
Unaweza ukaona aina ya hizo timu. Mtu anaporejea anakutana na timu ambazo defense yake imekuwa na huruma kiasi hicho, anarejesha confidence haraka. Lakini ndo unarudi pap, unakutana na Ahali huyo hapo.
Ni kweli. Changamoto.
Unakutana na wale akina Yasir Ibrahim El Hanafi wamekula pini pale. Lazima uanze kujitafuta.
Farabati hao.
Lakini unapokutana na timu ambazo zinakupa hiyo chance, zinakupa muda wa kutouch mpira mara moja mara mbili kwenye boksi lao, zinakupa muda na nafasi wa kuamua ufanye nini, unarejea taratibu.
Ndio.
Lakini klasi yake ni namba 1. Namba 2 aina ya timu. Lakini namba 3 unakuja unazungumza kitu ambacho kinaitwa psychology yake bora inayojengwa day after day. Kwa hiyo kwa Dube nafikiri hivyo vitatu vinakuwa vinaendelea kumdefine kwenye ubora wake. Lakini kikubwa ni daraja ambayo amelitengeneza nafikiri tangu msimu wa 19 20 20 21 ambao aliingia kwenye ligi yetu kutoka ligi ya South Africa PSL kutokea SuperSport.
Ndio.
SuperSport siku hizi imekufa na ilinunuliwa, sasa hivi ndio kuna timu inaitwa Siwelele. Ukipita ligi ya South Africa PSL kuna timu inaitwa Siwelele FC, ndio walinunua rights, zile haki za SuperSport United.
SuperSport.
Kwa hiyo ndo alikuwa pale Dube.
Mwalimu Muro, tukimalizana na Prince Mpumelelo Dube, unaona nafasi yake, kwa sababu tumeona Depu naye amepona na katika mchezo wa leo amepata walau dakika chache za kucheza.
Yeah. Yeah. Chance, yeah.
Unamuona Mwalimu Pedro Goncalves na benchi lake la ufundi wakiendelea kumwamini Dube ama kumtumia Dube kama mshambuliaji mmoja katika kikosi chao ama kuendelea na washambuliaji wawili ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans?
Bahati nzuri kwenye football hivyo bwana Shisko, moments na aina ya opponents wanakutengenezea mazingira ya nani yatumike, au sio bwana?
Ndio.
Prince Dube anabakia kuwa ni mtu aliyetengeneza daraja la muda mrefu. Depu bado hajafikia daraja la Dube.
Ndio.
Hana michezo mingi zaidi ya Dube kwenye ligi ya Tanzania, kwenye michuano ndani ya Young Africans. Dube tayari ana msimu mmoja na ameshachukua ubingwa msimu uliopita.
Ndio.
Alisha prove mabao 13. Depu amekuja naye ameprove nafikiri mabao 6 so far.
Ndio.
Lakini the issue ni kwamba aina ya game inahitaji nini ndio inachagua nani aanze au aanze wote.
Nani?
Kuna mechi ambayo wapinzani wako so far wanakaa muda mrefu chini, hawakusogelei kwenye eneo lako.
Ndio.
Muda huo wewe unataka kupata bao, maybe wamekutangulia ama bado ni bila bila. Kuna wakati Pedro anawatumia wote wawili, na matumizi ya wote wawili ni rahisi kwa Young Africans kwa sababu mmoja wapo ananyumbulika.
Ndio.
Hapa namzungumzia Dube.
Ndio.
Dube akicheza na Depu, Dube anaweza kutokea pembeni akawa kama supportive striker kutokea wide, kitu ambacho hata Mzize huwa anakifanya.
Ndio.
Anaweza akatokea, sio winga, lakini anakuwa ni wide attacker, anakuwa mshambuliaji kwa kutokea eneo la pembeni, sio kule kwenye chaki wanapopita kina Shabalala, kina Israel Mwenda, kina Yao Kouassi.
Ambaye. Ndio.
Ni hapa kwenye half space, nafasi iliyopo kati ya beki wakati wa mpinzani na fullback wake, hapa katikati karibia na box.
Ndio.
Dube anaweza kucheza kwenye namba 10 kwa sababu Dube ni pasa mzuri, anajua kupasia, anajua positioning, anajua kucreate nafasi kwa namna yoyote iwe kucreate kwa kupitia mpira wa juu, pasi za chini.
Ndio.
Kwa Dube kucheza na Depu sio ngumu kwa sababu Dube role ya namba 10 anaiweza, Role ya wide attacker, mchezaji anayotokea pembeni kama mshambuliaji, Dube anaiweza.
Ndio.
Lakini kuna mechi unacheza na wapinzani wako wanamiliki mpira, wana create nafasi, wanapasia, wana attack. Lazima umdondoshe striker mmoja kwa ajili ya kuongeza viungo ili waweze kuipooza hiyo mechi.
Ndio.
Yaani ndio mfumo wa football ulivyo.
Ndio.
Siwezi kwenda kucheza na Simba ambayo imetimia this time, wana sprint, wanatengeneza nafasi, ukaenda na washambuliaji wawili utajilipua. Maana utakuwa umepunguza idadi kwenye eneo la kiungo, watapafanya tu barabara pale.
Ndio.
Lakini unamdondosha mmoja kwa faida ya kuwa na viungo wengi wa kuweza kui battle match.
Wengi.
Na ndio maana angalia, nitakupa kitu kimoja. Mechi karibia zote za Champions League alikuwa inabidi aanze mshambuliaji, au sio?
Ndio.
Ikitokea mazingira timu inahitaji ushindi kwa namna yoyote, ndio utakuta wanacheza.
Wawili.
Lengo ni ili tuicontrol match, uicontrol game kwenye eneo la kiungo na maeneo mengine.
Ndio.
Lakini mimi binafsi bado nimekuwa ni mfuasi wa Dube kuliko Depu. Yaani Dube kwangu mimi ana faida nyingi. Nikitoa 100% nikazigawa kwenye ability ya hawa wawili, uwezo wao ndani ya kiwanja, Dube nampa 70, Depu 30 kwenye 100.
Ndio.
Why? Sababu Dube ni aina ya striker ambayo tunasema all around striker. All around striker ni yule mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kukupa aina tofauti tofauti za game ndani ya kiwanja.
Ndio.
Dube timu imetokea chini, mnaweza kutoka naye 1-2 twenzetu. Dube anaweza akawa ni striker ambaye anakupa option. Niwekee through hapa kwenye ubavu wa kushoto wa defender kama alichofanya Okello leo.
Ndio.
Niwekee through katikati yangu mimi na defender, nita sprint nitaenda kuscore.
Ndio.
Dube anaweza kuataki kutokea nje ya box aka strike. Shafunga mabao sana akiwa Azam FC, Young Africans nje ya box.
Nakumbuka.
Dube anaweza kusimama kama lone striker, nisimamishe tu peke yangu pale juu, akafanya maajabu.
Nakumbuka vizuri. Ndio.
Dube anaweza kuact kama namba 10. Sasa mimi nikishakuwa na mtu wa aina hiyo, kwangu mimi anakuwa favorite. Tofauti na Depu ambaye style yake inatabirika. Ni mtu wa ndani ya box, wanasema fox in the box. Anafunga sana ndani ya box. Na ndio maana kuja kufuatilia idadi ya mabao wote wakiwa nayo 10 10, Dube na Depu, unaweza kuta Depu bao ambao amfunga nje ya box ni 1 kati ya 10.
Ndio.
Lakini Dube unaweza kuta 3 mpaka 4 kati ya 10. Unaweza ukaelewa sasa kwa nini mimi kwangu mimi faida kubwa kwangu mimi huwa namuona Dube ni hatari.
Nakupata vizuri.
Na ndio maana watu wengi wanamlaumu Dube anakosa mabao, kwa sababu Dube ana positioning kubwa mno, uwezo wake wa kutengeneza nafasi, sio kupasia watu wafunge hizo, kwa maana chances created.
Ndio.
Tunaongelea kutengeneza option za kupasiwa kwenye nafasi. My friend ni monster, kwa sababu ana sprint, ni mwepesi, ana ball brain, Dube ana IQ kubwa uwanjani.
Ana uwezo wa kukimbia nyuma ya migongo ya.
Yaani kama zile finishing anazokosa Dube, angekuwa anakuwa na ufanisi tu kidogo wa kuconvert nafasi nyingi anazozipataga. Dube ni aina striker ambaye angeweza kuvunja rekodi ambayo haijavunjwa mpaka leo ya kwenye ligi kuu, mabao 26 ya Mohamed Hussein Machinga ambao ameweka miaka ya 90. Dube angekuwa anaweza hata kupiga bao 30 kwa msimu, kwa sababu ana vitu vingi sana kama striker kwenye mguu wake.
Ndio.
Yaani in short, Dube ni talent anayecheza, talent kubwa iliyoko kwenye eneo la juu la uwanja, kwenye eneo la ushambuliaji. Yaani huwa simtafsiri kama mshambuliaji. Mimi binafsi nasemaga ile ni talent, kwa sababu si mtu ambaye unasema alihitaji kupita academy kuweza kukuza footwork yake, alihitaji academy sijui kuweza kujua namna ya kupasia kwenye kamba.
Ndio.
Yaani Dube ni clinical. Yaani Dube ni aina fulani ya talent ambazo unazipata kwenye eneo la juu, anafanya kila kitu. So yes.
Mimi Mwalimu MURO ni kushukuru sana kwa sababu hicho ambacho umeelezea sina pa kuongezea hata sehemu moja.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nikushukuru sana.
Unaweza kuongezea Kisarawe kule siku na kina Dube wengi.
Hapana bwana. Sisi kwetu kule viungo ndo wa kutosha. Washambuliaji wachache bwana.
Ndo maana naona unacheza namba 10.
Na mimi ndo maana nacheza namba 10.
Sasa hivi si ningekuwa wakala tuna saini deal ya milioni 50 rafiki yangu kwenda timu fulani ya Kariakoo pale tusihitaji.
Bwana, wazazi. Unajua sisi wa Tanzania tunaamini kwenye elimu kuliko kwenye vipaji.
Nyie au wazazi?
Wengi wa Tanzania.
Basi kama wewe unataka kupingana na wazee wako, yule mtoto wako mpeleke academy asisome hata darasa la kwanza. Alafu tukutane.
Shukrani sana.
Bwana nashukuru sana Shisko.
Bwana, huyo alikuwa ni Mwalimu Godlisten MURO, mwamba kabisa, ametoa nondo za kutosha. Natumai Mtazamaji wa JM News TV, umeridhika na kile ambacho amezungumza Mwalimu MURO. Mimi ni Shisko Jeyara kutoka JM News TV, mpaka wakati mwingine.